Mkumbuka Ball Juggler, pamoja na mchezaji wetu mwingine wa zamani anaitwa David Mihambo. Pia tutakuwa na bwana Egbert Muhaga. Hii ndiyo kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba. Lakini rais kwa kushirikiana na kamati yake ya utendaji wameteua kamati ya maadili. Kamati hii inapaswa iwe na wajumbe 6, na hii itahusisha sisi viongozi, wanachama. Unaweza ukasikia mwanachama wa klabu ya Simba hakatazwi, aenda akaweza kuzungumza na press kwa jambo la kuzua. Lazima na taratibu zipo, na taratibu zetu kama hazipo tunaambiwa tuzifuate za TFF, kama hazipo za CAF, kama hazipo za FIFA. Klabu haiwezi kuendeshwa tu hivi hivi kwamba mtu anajisemea tu, anaropoka tu, anakwenda huku anafanya jambo silo, naibwaga migogoro ambayo necessary. Kwa hiyo rais kwa kushirikiana na kamati ya utendaji umeunda kamati ya maadili ya klabu ya Simba itakayoongozwa na kamanda mstaafu wa kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamishna Suleiman Kova ndiye mwenyekiti. Atasaidiana na Bwana Robert Selasela, atasaidiana, hawa ni wajumbe, na Bi Asha Muhaji. Nadhani mnamfahamu mwandishi wenzenu, alikuwa msemaji wa klabu ya Simba kwa siku za nyuma. Yupo vile vile Bwana Suleiman Ali. Suleiman Ali yeye alikuwa katibu katika kamati iliyokuwa na ratibu zoezi la transformation. Lakini pia atakuwemo ndani ya kamati hiyo mwanasheria msomi, sisi tunaita wakili msomi, na katibu mkuu wa zamani wa klabu ya Simba Bwana Steven Ali. Kamati hizi hazipo kwa ajili ya kufunga mtu wala kutishana, lakini zinataka tu utaratibu klabu iendeshwe kama taasisi.